Poleni kwanza kwa kuchelewa kuanza kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu kidogo, lakini all in all pia tuko sawa. Moja kwa moja napenda kwanza niwakaribishe waandishi wote wa habari ambao mmejumuika na sisi hapa jioni ya leo. Tuna mawili matatu ya kuzungumza, hata kama imekuwa ghafla, lakini mwitikio wenu umetupa nguvu ya kuendelea kufanya hivi vitu ambavyo sisi tunavifanya. Sio mzungumzaji sana, naomba nimkaribishe Harmonize aweze kuzungumza na nyinyi, awaeleze kitu gani ambacho kimewafanya awaalike jioni ya leo kuzungumza. Karibu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum ndugu waandishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama alivyotangulia kusema meneja hapa, ni ghafla lakini hatutakuwa na maneno mengi sana ya kuzungumza. So we prefer to go straight to the point. Kichofanya tuwaite hapa ni tamasha letu la Tukaijaze Nangwanda ambayo inaenda kufanyika Mtwara. Kwangu mimi is a history. Kuhakikisha tamasha limefanyika kwa kiwango ambavyo navihitaji. Before tujaenda in detail, ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyote kwa kuacha kazi zenu na kujitokeza, lakini pia Smartgin, our partner, shout out to Smartgin, hichi ndio kinywaji chetu rasmi kabisa. Baadaye muda ukitosha tutazungumza more in detail about Smartgin, lakini ndio kinywaji chetu official ambacho kimechaguliwa kuelekea usiku wa Tukaijaze Nangwanda pale Mtwara. Kwangu mimi I'm proud. Na najua naenda kuandika historia nyingine na mwaka kidogo umekuwa na vitu vingi sana, especially we made an album, muziki wa Samia. Unaona, tutenga muda mwingi sana kuzungumza na watu na kuambia kutokana na mazuri ambayo Daktari Samia anayafanya. So kukuwa na ma concert mengi ambayo nazungumzia binafsi kama mimi. So nategemea kufunga mwaka kwa namna nyingine, na nimechagua Mtwara sababu ni nyumbani. And siku zote ndo wanasemaga charity begins home, right? Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla kote ni nyumbani, lakini kuna nyumbani ulipozaliwa. Kwa hiyo nimechagua kulifanya hili tamasha Mtwara na mimi nitakuwa more comfortable na nitafanya vile ambavyo natamani kuiona ikitokea. So ni usiku wa kihistoria. I'm super excited. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimefanya tuite press ya ghafla ni tarehe ambayo tumetangaza mwanzo. Kutokana na vision na malengo ya tamasha lenyewe, watu ambao wanatufanyia sound stage, sababu tujaribu kidogo kufanya kiukubwa, wengine wametokea Kenya ili kutufanyia tu screen. Kukamilisha stage ambayo tunaenda kuifunga pale kwa tarehe 31 haitowezekana. Kwa hiyo wametuambia tarehe 31 ndio siku ambayo tutakuwa tumemaliza kila kitu, jukwaa zima pale Nangwanda. Sidhani kama ishawahi kufungua stage hivyo. Then tarehe 31 sisi tutakabidhiwa stage kufanya sound check na vitu vingine. Kwa hiyo tunatangaza rasmi kwamba tamasha litafanyika tarehe 1. Ni siku moja tu baada ya tarehe 31, baada ya mkesha mwaka mpya, then asubuhi January 1st 2025, we go live. Tamasha itaanzia asubuhi mpaka usiku wa manane, ikiwezekana asubuhi kabisa. Kwa super excited, nimekuwa nikiongea na marafiki zangu wengi wengi mno kuja kunisupport, kuniunga mkono, ikiwa kama kusherehekea mafanikio yetu. It's been 8 years in a row kwenye game. So kutakuwa na wasanii tofauti tofauti, kutakuwa na waigizaji, kutakuwa na influencers, kutakuwa na wacheza mpira, marafiki zangu wote waigizaji. So it's gonna be festival, itakuwa ni siku ya burudani. Kwa hiyo the more days goes, to announce baadhi ya watu ambao tutaona kwamba kuna umuhimu wa ku announce, lakini pia naamini wengi watakuja by surprise, kwa sababu siku zote nimekuwa nikijitahidi kushirikiana na watu tofauti tofauti kwenye music career yangu. Kwa hiyo inapokuja kwenye swala langu watu kuja kunisupport wa ndani na wa nje inakuwa kidogo ni rahisi. Kwa hiyo watu wote, wakazi wote wa Mtwara nyumbani na Watanzania wote, siku ya tarehe 1 January, basi macho yetu na masikio yetu tuelekeze Nangwanda Sijaona, ili kushuhudia burudani inaenda kushushwa pale. So baada ya kusema hayo, nirudi tena kuwashukuru Smartgin, lakini pia timu yangu mzima, kamati ya maandalizi, mimi kila kitu kinaenda vizuri. Kamati ya maandalizi kila kitu kinaenda sawa kama tulivyopanga.
Lakini pia wataalamu ambao wanakuja kutufanyia stage na sound wametuahidi kutuonyesha kitu kikubwa sana ambacho pengine hatujakiona kwa macho yetu. Kwa hiyo we are super excited kwa kweli, na mwisho kabisa ni washukuru tu sponsors wetu, official sponsors, media zote nyinyi ndio sponsors wetu wa kwanza wakubwa. Lakini kuna media partner ambao official kabisa tumepartner nao, ambao tungependa kuona media nyingi tofauti tofauti zikijitokeza tu partner na kufanya hichi kitu tufanye kwa ukubwa, ili ikiwezekana dunia nzima ijue kwamba kuna tukio. Sorry kidogo mfuko brother. Sorry kidogo. Loka chill kidogo. Yeah, so take it slowly. Hiyo ni security yo.
Fanya kazi.
So yeah, lakini bado anapiga kelele. Angesubiri kwanza. Thank you so much. Appreciate it. So yeah, tumepartner na Clouds Media. Shout out to Clouds Media, Clouds FM, Clouds TV. Lakini pia tunaendelea kufanya communications kwa siku ambazo zimebaki, kuendelea kupata na media nyingine nyingine ambazo pia nazo ni powerful na watu wanazifuatilia, zikiwemo hizi hapa ambazo ziko mbele hapa. So hilo ndo kubwa, change of date tufanya kuwaita mtusaidie kufikisha kwa Watanzania wote ambao wanatufuatilia na wanafuatilia tamasha kwamba kuna mabadiliko ya tarehe, sio tarehe 31, itakuwa ni tarehe 1. Lakini pia kuwakumbusha kwamba there's something going to happen na we're really super excited about that. Nadhani kufikia hapo nisingependa kutumia muda mwingi, licha ya kuwashukuru zaidi, tuendelee kushirikiana kuzifikisha habari zetu kwa wananchi ili tufanye kitu kwa pamoja. Kwangu mimi naichukulia kama Southern Festival ya mikoa yote ya kusini. I'm sure 100% tarehe 1 wote tunakutana pale Nangwanda Sijaona. Thank you so much kwa kunisikiliza. Any question please?
Harmonize, hongera sana.
Mtu wengine wanaharibia picha, sorry. Ndio mzee.
Sawa, hongera sana kwa hii project ambayo naamini mashabiki wako ambao wako Mtwara wanaisubiri pia kwa hamu sana. Yeah, muda mrefu sana hujafika kule kwa ajili ya kufanya shows.
Worldwide, worldwide.
Wamekumisi kinoma. Nakumbuka show ya mwisho kama sikosei, kuna ubunifu ambao ulikuwa ukiuweka kwenye stage kama ulikuwa unafunga ile chuma na nini, yani kama unafuata mpaka mashabiki wa Mtwara wanasubiri kuona utofauti wako ambao unaenda kuwapelekea this time around. Umezungumzia sound kwamba tutegemee maajabu kwenye hiyo sound.
Yeah.
Sasa unawaambia nini watu wako?
I mean, sio sound tu, stage, program. Nadhani kuna vitu vingi tunafanya shows, lakini kuna baadhi ya vitu bado hatujavi reach. So I will try my best, mimi na team nzima, kuhakikisha at least tunafanya in another level, ili kuinspire na kuongeza chachu katika muziki wetu. So sio tu swala la sound, lakini stage itakaaje. Na nikuibia tu siri kwamba stage inaenda kufungwa pale, hata mtu akiwa nje ya uwanja wa Nangwanda Sijaona, ukiwa nje you can still unaona msanii akiwa ana perform. So kwa sababu tunaamini kabisa, as I said, ni Southern Festival, ni kama ni festival ya kusini. Unaona hiyo tarehe 1, na tumeona tarehe 1 hiyo ni vizuri zaidi tufungue mwaka kiukubwa, tufungue mwaka tukiwa na furaha. Kwa hiyo pasingeweza kutosha. Pasingeweza kutosha kwa sababu kusini kuna mikoa powerful. Lindi ni kubwa, Mtwara yenyewe ni kubwa, Songea ipo karibu. Kwa hiyo watu watakuwa ni wengi. Kwa hiyo tukisema Nangwanda Sijaona peke yake, sasa ni kama itatosha. Lakini pia unajua tena watu wakiwa wamebana wakiwa wengi, joto, mwaji. Kwa hiyo tukawa tume request stage itakayofungwa pale hata mtu akiwa nje ya uwanja. Yeah. Na kwetu sisi it's not about, sio tu, it's not about money. Ni kuhakikisha tu kwamba napeleka burudani nyumbani. Wameni support day one ni nyumbani. Kwa hiyo kuhakikisha tu kwamba wanafurahi, good performance, sio wasanii wanaopenda wengine waone, influencers, wacheza mpira tofauti tofauti waone. Hiyo ndo furaha yangu kubwa kama shukrani. It's a part of giving back. Yeah.
Ni kweli kwamba Harmonize wewe ni msanii ambaye una spend muda mwingi sana kwenye stage. Unaweza kukaa kwenye stage zaidi ya masaa 2.
Yeah, for sure. Mimi niko na catalog kubwa na napenda kuhakikisha kila ninapopata nafasi ya kukutana na mashabiki zangu basi nawapa hiyo nafasi pia enjoy kuanzia nyimbo ya kwanza mpaka nikiweza hata zote, lakini sometimes most of the time inakuwa inashindikana. Kwa hiyo I'm trying my best hakikisha at least two. Yeah. Nadhani hiyo ya Mtwara itakuwa ni more, so maybe 3 hours, depend on wao watatakaje vibe. Lakini pia kama nilivyokuambia, kutakuwa na wasanii wengi wengi wengine tofauti tofauti ambao we're working together as brothers, family, watakuja kunisupport. Kwa depend na list ya watu ambao tutakuwepo nao, lakini at the end of the day tunachoongelea ni burudani, kila mtu atoke pale akiwa amefurahi. That's most important. Any other question?
Unaelekea Uganda Harmonize pia.
Ah, waandishi wapo wengi.
Yeah, namalizia tu, naomba nimalizie.
Thank you.
Swali la mwisho. Yeah, unaelekea Uganda, nimeona umeposti alafu kama tunakumbuka recent ulisema kwamba unaenda kule msanii yeyote ambaye anajiandaa kufanya ghasia, kufanya fujo, basi kwa Konde atagonga mwamba. Watu nimeona wanakusubiri kweli Uganda, anasema karibu sana Konde Boy, karibu sana Konde Boy, zilikuwa ni nyingi sana.
Yeah, sometimes sio kila kitu lazima uchukulie serious. Sometimes you grab some jokes. Mi sio mpiganaji, mi ni mwanamuziki. And most of wasanii wa Uganda wote, ni kuibia siri. Unajua ni ngumu sana kwa Uganda ni market yao ni ngumu sana kwa sababu wanaimba lugha yao sana. Kenya wanaimba Kiswahili, Burundi wanaimba Kiswahili, Rwanda wanaimba Kiswahili some, lakini Uganda unajua wanaimba lugha yao kabisa na muziki wao kabisa. So ukiona mpaka msanii amepenetrate Uganda anaweza kufanya show stadium, sio kitu rahisi. Nazungumza kwa mantiki gani? Nimekuwa connected na wasanii wote wa Uganda. Naweza kutolea mfano, nimefanya kazi na Eddy Kenzo, nimefanya kazi na Chameleone, nimefanya kazi na Sheebah, nimefanya kazi na Fik Fameica, nimefanya kazi na Spice Diana, nimefanya kazi na Pallaso. So it's like all A-list Uganda, all A-list nimefanya nao kazi. Kwa hiyo it's like sidhani kama kuna mtu anaweza kunigusa nikiwa Uganda, sidhani hata ikitokea like okay, but at the end of the day haikuwa sikumaanisha kwamba like maanisha fight, no, hapana. Unajua sometimes unatakiwa tu uchangamshe genge na vitu vingine viendelee. Even though I didn't like the situation iliyotokea, lakini sometimes.